Nilikuwa naangalia hapa. Hapa palikuwa na askari amesimama, mwingine yule pale askari amesimama, na huku kuna polisi wapo. Au nisiongee? Au nisiseme? Hawa askari hawa, wakati sisi wote hapa tumelala vyumbani na wake zetu, wao wanatulinda nje. Wakati wewe unatafuta mtoto ndani, kuna gari inapita doria ili upate mtoto mzuri. Uongo kweli? Na kuna watu wako hapa kwa maksudi wanadhalilisha jeshi la polisi, wanadhalilisha jeshi la wananchi, wanadhalilisha vyombo vyetu vya dola kwa maksudi. Sasa wewe jiulize, vyombo vyote hivi vikiambiwa vikalale mwezi mmoja, nini kinatokea hapa kwenye eneo lenu? Hakuna polisi, hakuna mwanajeshi, hakuna uhamiaji, hakuna zimamoto, hakuna usalama. Wote wameenda kulala vyumbani. Hapa tuachwe wenyewe. Kinatokea kitu gani? Kwa hiyo kabla ya kutamka neno, fikiria kichwani. Kabla hujashosha kidole, jiulize uko sahihi au haupo sahihi. Tuwaheshimu askari wetu. Hawa ndio walinzi wa amani. Wakati sisi tukiwa tunauza maduka, kuna watu wanalinda usalama wa maduka yetu. Tunapoenda hospitali, kuna watu wanalinda sisi tuwe salama. Nje ya mipaka yetu tunaopakana na mataifa mbalimbali, kuna watu hawalali nchi iwe salama. Niwaombe tuwaheshimu, tuwaombee, tuwapende, tuwatie moyo ili amani yetu iendelee kutamalaki. Usiaminishwe na mtu kwamba askari ni mtu mbaya. Inawezekana wapo wachache, sio jeshi zima ni baya. Tukitii vyombo vyetu tutakuwa tumevitendea haki sana. Tukiwaombea na kuwatia moyo, watafanya kazi kwa amani na furaha. Lakini mtu anakulinda unamtukana, anakulinda unamdharau, anakulinda unamkebei. Tusiwavunje moyo askari zetu. Wewe ukipewa SMG uende kulinda, ndani ya dakika 2 umeshachoka, unatamani urudi nyumbani kwako. Amani yetu haikuja kwa wepesi. Wazee watakuwa ni mashahidi. Wakati wanatafuta uhuru, sisi vijana hatukuwepo. Tuwaulize wazee walipataje uhuru wa nchi hii. Kuna watu walipoteza maisha ili wawe huru hapa Tanzania. Tulinde amani yetu, tusikubali tukavurugwa na watu kupoteza uhuru wetu. CCM oye! Na ni imani yangu wananchi wote mlioko hapa mpaka kule, amani mnaipenda. Mpaka kule amani mnaipenda, uongo kweli? Mpaka huku amani mnaipenda, uongo kweli? Wangapi hapa mnasema amani ya Tanzania tutailinda? Tunyanyue mikono kwa upendo namna hii. Taifa letu, uhai wetu. Nenda Kongo, watoto wadogo wanapitia shida, kina mama na wazee. Nenda Somalia, nenda Libya, nenda nchi mbalimbali, utajifunza jambo kubwa. Tanzania ni kisiwa cha amani. Tusiruhusu amani ikapotea.
Wewe mwananchi wa Tabora unayetafuta duka la vifaa vya umeme, wapi vinapatikana? Basi nenda moja kwa moja Mnawe Enterprises. Wamefungua duka jipya la kuuza vifaa vya umeme wa majumbani na viwandani. Wanauza jumla na rejareja. Wamekuja na punguzo kubwa la vifaa vya umeme. Extension ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 4,000. Switch flash ya 1 gang ya 1500 watakuuzia shilingi 900 tu. Earth ya shilingi 10,000 watakuuzia shilingi 6,000. Conduct pipe ya shilingi 1500 watakuuzia kwa shilingi 1,000. Square box shilingi 400. Najua maduka yapo mengi, lakini Mnawe Enterprises ndio suluhisho na mkombozi wa vifaa vya umeme mkoani Tabora. Bei zao ni nafuu mno. Fika ofisi zao zilizopo mtaa wa Gongoni, jirani na Changamoto, au wapigie simu namba 0768733657. Wana Tabora, twendeni tukanunue vifaa vya umeme kwa bei ya punguzo, sawa na bure, kwenye duka jipya la Mnawe Enterprises maeneo ya Gongoni.